He? We kaka. He? Mbona sielewi haya mambo? Yaani unaonekana uko smart, umevaa vizuri na pia nimeona lile gari ambalo umekuja nalo pale nje umepaki ni gari zuri kuliko maelezo. Ni wewe kweli? Eh? Usikute ni la bosi wako alafu unamwehua kichwa rafiki yangu Andrea. Eh? Wewe usikute kwenye kile kiteksi cha kwako umekiacha unaanza kutembelea gari la bosi wako. Na nikimjua huyo bosi wako lazima nimwambie.
Binti, wacha nikupe ushauri mmoja. Wakati mwingine, umesikia, sio kila unamwona njiani una haki ya kumfanya vile ambavyo unataka wewe, kwa sababu hauwezi kujua, eh? Na hauwezi kumjua mtu kwa undani kabla hujawa naye karibu, na sio wote ambao unawaona huku barabarani ni maskini, ama dereva teksi unaoona wanaendesha teksi ni maskini. Sasa sikiliza nikwambie, fanya vile ambavyo unavyofanya. Andrea alinikubali mimi kipindi sina pesa, na atanikubali mimi sasa hivi. Umesikia wewe? Haya, fanya uende. Mi nimekuja hapa kwa ajili ya enjoyment na sio vinginevyo. Na by the way, mpenzi wangu Andrea ata ni join hapa, asije akakukuta umesimama hapa kama kibiriti ngoma. Fanya utoke. Wewe.
Hey, unafikiri naondoka hapa? Wacha kujidaidai wewe, nieleze kweli. Ehe, hilo gari la bosi wako, hilo gari umepaki hapo nje la bosi wako, nani amekupa hela ya kunywa huku? Kwa sababu dereva taxi hawezi kuingia na kunywa huku. Huku vitu ni gharama sana. Eh? Unatoa wapi hela? Unamwibia bosi wako hela? Ndo unakuja unakunywa huku? Eh? Wewe, yani vijana siku hizi ni Mission Town. Ukute hapo nilimama limekaa nyumbani, alafu unalibia pesa unakuja una enjoy huku. Tena unamdanganya na rafiki yangu wakati uko na limama linakulea.
Wewe, hebu fanya utoke, toka haraka kabla hujanitia nyongo mimi. Alafu sikiliza nikwambie, yaani kutongozwa na mimi ilikuwa ni faida sana kwako, kwa sababu wewe nakwambia utazunguka katika huu mji mpaka kisigino kitoke ukoko. Haya, fanya uondoke, kisirani mkubwa, usije ukaniharibia siku, na wala sija kuomba hela ya kula hapa. Naweza nikakununulia hata ibaa nzima nikakununulia, mshenzi mkubwa wewe. Bosi, kuna tatizo ama kuna kitu unataka mimi nikusaidie? Hmm? Meza yako tayari tumeshaitenga na vitu vyako tayari tumeviandaa, bosi wangu. Achana na huyo, hana pesa hata ya kulipia vinywaji. Hakuna tatizo, si unajua unapokutana na hawa wanawake wa huku baa, anakuwa anakuomba umlipie bili, basi usijali, bili yake nitailipa. Haijalishi amekunywa ya shilingi ngapi, mwambie aongeze na vitu vingine aondoke navyo. Alafu nakuja sasa hivi na nashukuru kwa ukarimu wako. Sawa boss, hakuna tatizo. Na akileta ujinga niambie, nimuite mtu aje amtoe hapa, manake tuna askari wengi sana ambao wanaweza kumfukuzia huko nje. Haya boss, wacha mimi niendelee na kazi, na nashukuru kwa kumlipia huyo, manake amekuwa ni mteja msumbufu sana, tumesumbuana naye sana. Angalia ulivyoloana, jasho linavyokutoka kwa ajili tu unajidai mjanja, kumbe mtu mwenyewe tu hamna mbele wala nyuma, katikati wala upande. Haya, fanya utoke, uondoke, manake wewe unazidi kunikasirisha hapa.
Hivi we kibushute, ni nini ambacho umefanya? Ni nini ambacho umefanya kule jikoni? Eh? Unataka nikae kwenye hiyo kichwa bila kushuka masaa 12? Uone namna ambavyo hiyo shingo itakavyokakamaa, nitakavyoivunja vipande vipande. Yaani nimekuambia upike viazi, vitu ulivyofanya viazi umeshindwa kumenya wewe, hauna mikono ya kumenya, ama ni hii mikono yako imelegea kama vile konokono, eh? Umeshindwa kumenya viazi, ukaweka viazi bila kumenya, ukaweka vitunguu, ukaweka karoti, eh? We kibushuti, unanitaka mimi nikupaswe makofi? Unajua utanilipa shilingi ngapi katika vile vitu ambavyo umechezea ukaharibu? Unajua utanipa shilingi ngapi wewe?
Mimi sijawahi kupika, sijawahi kupika kabisa nyumbani kwetu. Ndo mara ya kwanza umenipa mimi nipike jamani, ndo maana sikujua nifanye nini, na simu sina, hata ningeangalia YouTube namna ya kupika, lakini sijaweza kuangalia kwa sababu simu sina. Kwa mimi nikajua nikupikie vile, ukiwa unakula utamenya, utamenya na kula na vile viazi vitunguu, si unaweza ukatoa yale maganda ukawa unakula kile kitunguu na karoti, itakuwa imeiva. Kwa hiyo ni rahisi kula, nimesafisha vizuri. Jamani, huyu mama ananipiga, ananipiga, anataka kuniua Tyson. Niache basi kidogo, mimi sikujua namna gani ya kupika. Hebu angalia ulivyoniumiza Tyson, kichwa chote hapa kinawaka moto, utakuja kupata kesi. Mimi mwenyewe afya yangu ni dhaifu, unajua nimeshakwambia ubongo wangu Tawanyika sasa, umeutawanya zaidi. Jamani, nisaidieni majirani.
Nione mtu anasogea katika huo mlango hapo, eti anakuja kukusaidia. Anakuja kukusaidia kwa hii chakula ambayo umechezea. Unajua huko mimi ninapofanya kazi napata mateso kiasi gani? Unajua ni kazi gani ambayo nafanya mpaka uje uchezee chakula? Nakwambia na hichi chakula nataka umeze kiasi kizima kizima, na hizi karoti kama ambavyo umeweka ndivyo utakavyokula. Usinichezee mimi, hata shilingi moja ya kwangu haipotei tena. Unanitania? Yaani nimekusitiri nikakuweka katika yaka kachumba kangu, halafu bado unaniletea upumbavu. Unatakiwa wakati naondoka haujui kupika, uulize mama, leo tunapika nini na tunapika vipi, niweze kukuelekeza. Sio unachezea vitu vyangu. Hivyo vitu ambavyo umechezea ni vyakula siku tatu. Kwa hiyo siku tatu, siku tatu utakula kiasi kimoja, karoti moja na kitunguu kimoja. Yeah. Hivi wewe unafanya mchezo kwa sababu umekaa hapa unalalia kwenye godoro langu mpaka linachora mtu, ndo unaona maisha ni marahisi?
Jamani, Tyson, Tyson nisaidie Tyson, usinipige hivyo jamani. Mimi si unajua hata mwili wangu huu haujazoea kupata mabao makubwa makubwa, hivyo nasikia kichwa kinaniuma, naomba unipeleke hospitali, upande ufanye kazi vizuri Tyson.
Kupeleka hospitali ukafanya nini wakati hiyo chakula uliopika ni dawa tosha ya kuweza kuponyesha hiyo kichwa? Nakwambia, na ukifanya mchezo nitakurukia makofi mengine, nipige hiyo pua, nipige hiyo pua, utapata kipanda uso sasa hivi. Nakwambia hiyo pua itafanana na hiki kisigino changu. Unafanya mchezo wewe, unafanya mchezo eh? Yaani unajua mimi hapa mjini nazunguka kiasi gani ili kuweza kupata hiyo chakula ambayo umeharibu, ukachanganya na mboga za majani eh? Unataka ni hare, unataka ni hare. Nani ambaye atafanya kazi kule kwenye ile kampuni? Ama unataka nifukuzwe kazi sasa nije hapa nyumbani nianze kuangalia huo weupe wako wa ubuyu eh? Au niangalie huo weupe wako ambao hauna pesa, yaani mweupe kama, alafu unaniambia nini? Unasema nini? Eti majirani wako huko. Huyo jirani atakaye kuja hapa hasubutu asogea kwenye huo mlango, nitamwonyesha mimi ni nani. Amina, sijawahi kuogopa mtu.
Tyson naumwa, Tyson najisikia vibaya. Tyson nitoe hapa nipeleke hospitali japo kidogo, na mimi nikatibiwe. Unajua huku kichwani, yaani kuna nati moja nimesikia imekatika chama, nipeleke basi. Vipi Sara, karibu karibu tena. Niambie habari ya kwako, unaendeleaje? Vipi huko Joseph Enterprise, kuna ajira? Hata mje mniajiri kidogo, najua sasa hivi we bosi bwana.
Naajirije bosi mkubwa kama wewe? Unafikiri nina uwezo wa kuajiri bosi mkubwa kama wewe? Basi sina uwezo. Natamani kama ningekuwa na huo uwezo wa kukuajiri bosi wangu, lakini sina uwezo huo. We ni mkubwa sana kuliko hata Joseph Enterprise. Wewe umeanza haya mambo zamani na kufahamu vizuri. Haiwezekani yani, labda uniambie tugaie vitenda tenda kule kwa Joseph Enterprise.
Haya bana, kama umeninyima kazi, haya karibu. Aha. Njoo tuketi basi tupige hata stori mbili tatu, si unajua nimekukumbuka muda mrefu hatujaonana na vitu kama hivyo.
Kabla hatujapiga hizo stori mbili tatu, kwanza Imelda. Imelda kesho ni siku yake ya kumwona, na mimi nilikuwa naenda shuleni kwenda kumwona. Unakumbuka pia nilimwahidi zawadi iwapo akifanya vizuri, alafu kile kipindi ambacho alifanya vizuri, wewe haukuwepo vizuri kiafya, na mimi pia nilikuwepo ndani nimefungwa. Kwa hiyo na Shanteli naye alikuwa amesafiri, yuko nje, kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliweza kumpatia zawadi. Nimekuja kukuambia kabla sijasahau, kesho naenda kumwona Imelda.
Una kumbukumbu nzuri, mi mwenyewe nimesahau kama kesho ni siku ya kumwona. He, jamani. Haya, nitakwambia kama na mimi nitaongozana na wewe ama unaweza ukaenda na mimi alafu nikaja baadaye, nitakwambia ili tujue namna gani ambavyo inakuwa. He, jamani, nashukuru kwa kumpenda binti yangu namna hiyo.
Hayo mambo madogo bwana Dorian. Si unakumbuka hata we namna ambavyo umenilea, ulinilea vizuri, ukanipokea kwa upendo, na wewe ndo sababu angalau basi maisha yangu nikaanza kuona upendo ndani ya familia ya mtu. Mama, shikamoo. Vipi? Mbona umesimama pembeni ya gari langu na nilikuwa nakuona tokea natoka kule? Kwani kuna tatizo ama tunafahamiana? Hmm? Ulikuwa una shida gani mamangu? Kwa sababu nina haraka kidogo, kuna mtu ambaye namuwahi. Usijali, sitochukua muda wako wote. Najua ni nani ambaye unamuwahi eh? Wewe si unatoka na mtoto wa kaka yangu yule Marco. Marco si ndo ambaye ni waga mnakuwa naye katika mahusiano, na alielewa hilo.
Kwa hiyo najua yawezekana hata ni yeye ambaye unamkimbilia, lakini sijaja hapa kwa hilo. Ehe, binti, mimi niko mzima kabisa na mimi ni shangazi yake Marco kama nilivyojitambulisha hapo awali. Kuna maneno ambayo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na rafiki yako huyo Sara. Najua unamjua Sara kwa sababu ni rafiki yako na sijui mmekaa naye huko. Alikuwa kama sijui ni mfanyakazi wenu, nilivyochunguza chunguza nimejua yani kama vile ni mfanyakazi wenu. Kwa hiyo nataka niongee na wewe mawili matatu. Sawa mamangu, nakusikiliza. Kulikuwa kuna shida gani juu ya Sara? Na Sara ni kweli ni rafiki yangu mkubwa sana, nimekaa naye. Hakuwa mfanyakazi wetu, alikuwa ni mke wa kaka yangu, anaitwa Dorian. Naomba nikusahihishe hilo, hajawahi kuwa mfanyakazi wetu. Haya, mimi nina dau na najua wewe pia unapenda pesa kwa sababu mabinti wa siku hizi wanapenda pesa. Nataka nikupe milioni 20. Sitaki kumwona huyo binti katika maisha ya kaka yangu kwa sababu ametuharibia maisha. Amenifanya mpaka kaka yangu akanifukuza nyumbani kwake. Sasa hivi naishi kwa kutangatanga. Kwa hiyo ndo maana nataka nimuondoe katika maisha ya kaka yangu. Wewe unavyofanya fanya vyovyote, hata kama ataolewa na huyo kakako ni sawa, lakini mimi sitaki kumwona katika maisha ya kaka yangu. Apate mtu awe naye bize. Unaniahidi nikupe hiyo pesa ama? Mama, sikiliza nikwambie. Kwanza mimi sifanyagi kazi hizo, umesikia? Alafu mimi sio yule rafiki ambaye naweza nikamgeuka rafiki yangu kirahisi. Upo na sijawahi kumgeuka rafiki yangu yoyote yule. Na hivyo vipesa vyako mamangu unaweza ukafanya ukala, manake tayari umeshazeeka na uzee uliokuwa nao wewe sio wa kufanya mambo kama hayo. Umesikia mama yangu? Muache mtoto kampata babake, wa enjoy. Hii ndo time yao. Hicho kipindi chote alichokuwa anateseka, ulikuwa unategemea ni nani ambaye alikuwa anamsaidia? Sasa hivi kampata babake, ndo unakuja kweli unaongea maneno hayo. Mimi najua, mimi mwenyewe ni shangazi nampenda binti wa kakaangu. Sasa wewe inakuwaje? Shangazi, hatupaswi kubomoa mahusiano ya baba na mtoto wake eti kisa sisi tuna matako yetu binafsi. Shangazi, umenishangaza sana na unanifanya najisikia aibu kama mimi mwenyewe Chantel kuitwa shangazi, na nimekuheshimu mama yangu. Fanya uende. Wewe fanya uchukue hii pesa, najua hata kampuni yenu itahitaji hii pesa. Wewe si una kampuni ambayo ni changa changa umeianzisha? Fanya uchukue hii pesa, itakusaidia katika kampuni yako kuweza kuendesha ile kampuni. Huyo urafiki yako urafiki gani? Kuna urafiki wa mtu na mtu kwenye pesa, hakuna urafiki wa namna hiyo. Fanya nikupe hii pesa. Tena sikiliza nikwambie, umesikia? Akipata matatizo yoyote rafiki yangu, yaani nitakuwa mtu wa kwanza mimi kuweza kukukamata, kwa sababu watu kama nyinyi nawafahamu vizuri na nawafahamu fika. Kwa hiyo jipange tena, ujipange sawasawa.